Hifadhi ya Mlima Kilimanjaro, nafikiri wengine mmeshakuja, kwa wageni ndio hivyo. Kwa hiyo hapa tutafanya utalii mfupi na tukisaidiana na wenzetu kutoka TANAPA. Tumesimama upande wa Kenya, sawa? Sababu nyuma ya huu mlima kuna barabara hapa kidogo, alafu pembeni ni Kenya. Si tulienda wote? Kwa hiyo hapa ni Shira, panaitwa Shira, ambapo ndo inaaminika kwamba palikuwa na kilele kirefu kuliko hiki cha Kibo, lakini baadaye kutokana na climate change kikatitia, ndio kikatengeneza hiyo crater. Hii unaiona ukiwa wapi? Ukiwa Moshi mjini huwezi kuona hii. Sawa? Utaona tu pale. Lakini ukisogea maeneo ya Kibosho, Ungwe pale kidogo, sawa? Hata ukienda Sambarai hivi kidogo, kama maelezo yanajieleza kufanyika kwa vilele vitatu, yani kwa maana ya kile kule, hiki na hiki, maelezo yake yako hapa. Tutakuwa na picha, vigrupu vya picha, watu wawili wawili, watatu watatu, ili muweze tutapiga pamoja, afu baadaye tutapiga mmoja mmoja, sawa? Huu ni mfano wa mlima. Mfano huu
Kwa kuna mto hivi hivi.
kwa kule nyuma kuna mito ndio. Lakini haya ni maji ambayo yanatoka moja kwa moja mlimani. Si tulisoma geography, glaciation. Barafu inayeyuka, ikiyeyuka inaleta maji. Hapa kijiji hiki ndio kijiji pekee ambacho hawajui kama kuna bili za maji. Marangu hakuna bili za maji. Maji hapa ni bure. Sawa? Hapa wewe ni kuchimba tu mtaro, kuvuta bomba, lakini yote na labda kwenye ubao hapo alipo kwenye kile panaweza pakawa ni Tarakea pale, kwa sababu ukiwa Tarakea ndio unaona hivi. Sawa. Kwa hiyo hapa unapanda sasa. Unapanda hapa, mnaruhusiwa kupanda. Mnaruhusiwa. Kibali kimetolewa.
Kiswahili unakijua?
Vizuri sana.
Jamani, karibuni hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro. Ni hifadhi ambayo iko katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Na kwa kuanza, naomba nijitambulishe kwa majina. Naitwa Herman Baltazar Mtei, ni mhifadhi daraja la kwanza, na kwa Kilimanjaro nipo, huu ni mwaka wangu wa 9. Nimefanya kazi hapa kwa miaka 9 sasa, na jukumu langu kubwa ni usimamizi wa miundombinu ya utalii pamoja na usafi wa mlima kwa kitengo hicho. Kwa hiyo jamani, jisikieni nyumbani kwetu, kuna joto kidogo, tumefanana hivyo, na haya ni matunda ya utunzaji wa maeneo yetu haya ya mlima Kilimanjaro. Kwa historia hifadhi yetu ya Kilimanjaro, uhifadhi wa eneo hili ulianza tangia miaka ya 1910, na baadaye eneo hili liliendelea kuhifadhiwa na kuwa pori la akiba, na ilipofika mwaka 1973 eneo hili rasmi lilitangazwa kuwa hifadhi ya taifa, na kipindi hicho hifadhi ilikuwa imeishia usawa wa mwinuko wa mita 2700 kutoka usawa wa bahari. Mandara, kama kuna mtu kusikia Mandara, kilomita 8 kutoka hapa tulikuwa mpaka wa hifadhi kipindi hicho. Lakini mwaka 2005 eneo la msitu ambayo ilikuwa inamilikiwa na tunasema ni Forest Division liliingizwa na kuwa moja ya sehemu ya hifadhi. Kwa hiyo 1973 eneo la hifadhi ilikuwa ni kilomita za mraba 756, Lakini baada ya kuingizwa eneo la msitu tuliweza kupata eneo la kilomita za mraba 1688. Kwa hiyo iliongezeka. Lakini kwenye historia vile vile ilipofika mwaka 1977, rais wetu wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kuja kufungua rasmi utalii wa kupanda mlima. Na kwa kipindi hicho alifungua njia ya Marangu baada ya ujenzi wa mabanda kwa ajili ya wageni mwaka 1977. Lakini mwaka 1989 eneo hili lilitangazwa kama moja ya tunasema ni World Heritage Site, eneo la urithi wa dunia, kutokana na thamani yake kwa jamii, kwa sababu tunasema ni eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya watu kutoka mataifa mbalimbali duniani kuja kufanya utalii. Kwa hiyo ni World Heritage Site mwaka 1989. Lakini mwaka 2013 tuliweza kutangazwa moja ya maajabu saba ya asili ya Afrika, Mlima Kilimanjaro mwaka 2013. Na kihistoria ni kwamba upandaji wa mlima huu ulianza tangia miaka ya 1814 kihistoria, lakini mtu wa kwanza kabisa kuja kuweza kupanda hadi kufika kileleni tulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Hans Meyer, ni Mjerumani ambaye aliongozana na mwenyeji Yohana Kinyala Lauwo, wakaweza kufika kileleni mwaka 1889. Kihistoria ndio hifadhi ya Kilimanjaro.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye